Naomba samahani, samahani ya kwako. Mwalimu, dakika 10.
Haya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Kwanza, kitu ya kwanza, Yusufu alikuja akasema sisi hatujampa maji. Na kwenye kitabu cha Marko 9:41 wale ambaye ni watu wa Kristo wakipewa maji, wale wanawapea wanapata thawabu yao, yaani wanabarikiwa. Kwa hivyo wewe Yusufu ndio ungekuja na maji utuletee ndio ubarikiwe, sisi tukupe. Andiko linasema unawapea Wakristo, si Wakristo wapea Waislamu. Andiko gani unapata kama hiyo? Sasa Yusufu, kama mungemsikiliza kwa makini, alianzia akasema Qur'ani sio hii tunasoma. Alafu akasahau akaendelea kusoma hiyo hiyo. Sasa wewe mtu wa wapi? Alafu akasema Qur'ani sio hii ya Kiswahili, ni hii ya Kiarabu. Tena akaanza kusoma Kiswahili. Sasa umetusomea ile ambayo sio Qur'ani. Yaani wewe Yusufu ni mtu wa kuchekeza watu. Tena nikakuachia kibarua, badala ujibu kile nimekuachia, ukaanza kusema Biblia sijui imegongana wapi. Mimi hata siwezi enda kwa hiyo, maana wewe kwanza huwezi elewa Biblia. Sasa niende huko nikasumbuke naye nini? Sasa mimi ile kitu ambaye nitafanya, kwa sababu kibarua yenye nimekupea umeshindwa, sasa wacha nikufundishe. Kwanza hii Qur'ani inatakikana itupwe pale kwa barabara ikanyagwe na gari. Maana hii si kitabu ya Mungu. Kwa nini si kitabu ya Mungu? Kwanza tunaanzia na waandishi. Waandishi ambao waliandika Qur'ani wenye umeficha wewe, mimi nawaweka wazi. Mwalimu wangu, chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8, tuambie waandishi wa Qur'ani akina nani?
Naam.
Soma hiyo.
Inasema, yeye alisema kompyuta.
Ehe. Changamka haraka haraka, dakika 10.
Inasema mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Hab bin Umayya.
Inasemaje? Ehe. Ni nani? Twende.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwa kwa watu 6 tu katika Maka
Ehe. Walikuwa watu 6 tu katika Maka.
waliokuwa wakijua kuandika.
Maliza.
4 katika hao waliingia katika Uislamu,
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu.
wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani.
Nini? Aya. Kwa hivyo waandishi wa Qur'ani ni vijana wangapi?
4.
Soma majina yao.
Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakari,
Ni nani? Wa kwanza anaitwa Saidina Abubakar, mwingine anaitwa Saidina Umar, mwingine anaitwa Saidina Umumani.
Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali.
Hao ndio waandishi wa Qur'ani. Sasa hao wanaitwa maswahaba wa Mtume ama wanafunzi wa Mtume. Kwanza tunaanza na huyo Saidina Abubakar. Wewe Saidina Abubakar, mwandishi wa Qur'ani, hali yako ilikuwa namna gani? Chukua Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 49.
Abubakari anasema,
Abubakari yule ambaye ni mwandishi wa Qur'ani anaitwa Abubakari.
hakika mimi
Hakika mimi Abubakari.
ninaye shetani.
Kumbe mwandishi wa Qur'ani ana nani?
Shetani.
Sasa mtu ambaye ana shetani anaandika kitabu cha Mungu. Hii chukua tupa huko kwa gari kajange. Hawa wengine ambao wamebaki wanaitwa maswahaba wa Mtume. Hali yao ilikuwa taabani, maana walikuwa walevi, walikuwa wakunywaji chang'aa. Ukurasa wa 61 hapo hapo.
Ukurasa 61. Mayunga.
Mayunga hiyo hiyo.
Samahani mwalimu, nilitoka nikaenda kwingine. Ukurasa 61. Inasema samahani.
Soma haraka haraka.
Inasema
Ndio.
ulevi.
Ulevi.
Tarehe inatukumbusha hapa.
Naomba unisomee kwenye pointi.
Ndio niko hapo. Tarehe inatukumbusha hapa sahaba Al-Walid bin Uqba alikuwa mlevi kupindukia.
Ndio. Swahaba. Alikuwa mlevi kupindukia. Twende maliza.
Siku moja alikunywa kuchwa.
Siku moja alikunywa usiku mzima.
Ulipoingia wakati wa swala ya asubuhi, akawaswalisha raka 4.
Twende. Akawaswalisha rakaa 4.
Kisha akawauliza, nikuongezeni?
Kisha akawauliza, ni maana ni mlevi, amekunywa usiku mzima, tena ni mwandishi wa Qur'an. Qur'an inaandikwa na walevi, tena wengine wana shetani. Sasa mwalimu, kwa sababu imeandikwa na walevi hii Qur'ani, kwanza naomba unipe 6-7 Qur'ani.
Naam. 6-7 Qur'ani.
Hey, inasemaje?
Inasema 6-7.
7 Qur'ani.
Inasema hivi: Na lao tungelikuteremshia maandishi
Ndio. Na lao tungekuteremshia maandishi katika karatasi Aha,
katika karatasi kama ulivyotaka, na akayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
maliza, twende. Wakasema nini? Ila kwa hivyo Qur'ani ikiwa kwa makaratasi itakuwa nini?
Uchawi kwa makaratasi.
Na saa iko kwa hivyo Qur'ani ni nini?
Hii ni uchawi tu.
Ikiwa kwa karatasi ni uchawi. Ikiwa kwa makaratasi ni uchawi. Tunauliza kweli Qur'ani ni uchawi? 74:24 Qur'ani.
74 inasema 74 24.
Qur'ani inasemaje? Ehe.
Inasema hivi, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nao Muhammad
Inasemaje? Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad, Kumbe Muhammad alikuja na nini?
ila ni uchawi. Uchawi.
Kwa hivyo Qur'ani ni nini?
Uchawi.
Kuja pinga. Kuja pinga useme si uchawi. Maneno aliyokuja nayo Muhammad ni uchawi. Je, maneno haya ya Muhammad ambaye ni uchawi alitoa kwa Mungu ama si ya Mungu? 378 Qur'an.
378.
Qur'ani.
Inasema hivi, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao
Aha. Na miongoni mwao wanapiga kama Yusufu ndimi zao Ehe.
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ehe. Tuende. Maliza.
Na wanasema haya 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 yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasemaje? Gani hayo? Ati haya hai kwa nani? Kwa hivyo wanasema Qur'ani ilitoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini haikutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa tunauliza, kwa sababu Qur'ani haikutoka kwa Mwenyezi Mungu, ilipewa nabii mtume aliye umi. Sasa jina hili mtume aliye umi lina maana gani? Mwalimu wangu, 758 Qur'ani.
Naam. 758.
Mtume aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. Mtume aliye umi maana yake nini?
Inasema
Soma.
ambayo wanamfuata mtume nabii aliye ummi, yaani Mtume Muhammad.
Maliza mchuuzi wake. Ehe.
Neno ummi maana yake yanayohusiana na mama, yaani asiye na kosa kama alivyo mtoto.
Maneno umi maana yake, twende. Ehe.
Neno hilo pia
Neno hilo aliye umi maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu.
maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Kumbe yule ambaye ni mtume aliye umi ni mtu aliye na nini?
Kitabu.
Tena Mwarabu ana kitabu kisichotoka kwa nani?
Mwarabu kwa Mwenyezi Mungu.
Na Muhammad ni mtume aliye tena Mwarabu ana kitabu kisichotoka kwa nani?
Ummi Mwarabu Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani haikutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
297 Qur'ani baruani inasemaje?
Inasema 297
Baruani. Na kama wewe Yusufu ni kidume, kuja soma hiyo andiko kwa Kiarabu. Kuja soma hiyo kwa Kiarabu, usisome Kiswahili, maana Kiswahili umesema ni fafanuzi. Soma hiyo 297 kwa Kiarabu uone kama utabatizwa leo na maji moto. Soma hiyo.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani
Kwa hivyo Qur'ani mwenye aliteremsha ni adui wa nani?
wa Jibril.
Sasa kwa sababu Qur'ani ni adui wa Jibrili, ndio naona mpaka ilikuliwa na ng'ombe, sijui ng'ombe, sijui mbuzi. Chukua hiyo Qur'ani ukurasa wa 656. Qur'ani ilikuliwa na ng'ombe. Soma usikie. Na kama si ng'ombe, uje utuambie ni nani alikula.
600.
Soma hiyo.
Inasema 56.
Inasemaje? Hey, ameanza kufanya kukunja uso.
Mwana
Sasa unakunja uso ya nini? Soma hiyo.
Aisha.
Mwana Aisha.
Nisome kwenye ng'ombe kula. Hakika ilishuka aya rajmi
Hakika ilishuka aya ya rajim mara 10.
mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu.
Maliza. Tuende.
Mara alipofariki Mtume, tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa na akaula ukurasa huo
Aha. Maliza. Nani akafanyaje? Kumbe kuna ukurasa wa Qur'ani ulikuliwa na mnyama wa kufu.
wa kufugwa.
Kama si ng'ombe, muje mtuambie ni nani? Ni mbuzi. Alafu Yusufu, usikasirike. Unajua wewe unataka wewe ukiongea mimi nicheke. Mimi nikiongea ukasirike. Ah, kuwa sawa. Hata mimi sitakasirika. Wewe twaga vitu bana. Usiwe na wasiwasi. Piga maneno. Tuko tu hapa tu, hakuna mahali tunaenda. Tuko tu hapa. Mwalimu wangu, mimi ninasimama nikisema hivi, Qur'ani inatabua nini?
Naam. Biblia.
Kwa sababu ilipata wapi? Kwanza alikuja akasema iko kwa mabano. Biblia inatabua, Qur'ani inatabua Biblia. Tena kwa aya 29:47 Quran. Kwa maana ni kitabu ya juzi tu imepata Biblia. Haya, sikia. Sasa kuja kwa mabano. Nimekuachia hiyo Qur'ani maana ulikuwa umepiga miss.
29:47.
Ulikuwa umepiga miss. Unajua hata kama ni walevi waliipata Biblia. Kama ni walevi waliipata Biblia. Kwani walevi hawajui Biblia? Walevi gani ambao wanakunywa pombe hawajui Biblia? Wagani? Sianze kusema ati ni walevi.
Haya.
Haya, imeisha.
Asante sana, nashukuru. Mwalimu amefundisha vizuri. Na nimesikia jambo la ajabu. Kumbe Qur'ani ililiwa bwana. Sasa sijui ni paka ama nani huyo mtoto wake. Ndio maana katika Qur'ani ukitafuta andiko Paulo mtume upati, kumbe mbuzi alikula. Ukitafuta Yesu Mungu hakuna. Paka alipita nayo. Haya, mwenyekiti.
Haya.